Na mdadisi wa soka mchambuzi Hamis Kabwe, wao wenyewe wanamuita mchambuzi kipara.
Usiniite mchambuzi. Usiniite mchambuzi.
Bana, wewe ni nani sasa?
Mimi ni mbukuzi wa masuala ya kimichezo, mbukuzi
Mbukuzi.
na mdadisi wa masuala ya kimichezo. Mimi sio mchambuzi. Jamani, nishakataa na sitaki watu waniite mimi mchambuzi.
Kwa nini mbukuzi?
Mbukuzi maana yake ni pundit. Mtu ambaye tuseme labda tuchukulie labda mtu ambaye ana experience, amekaa kwa muda mrefu, analijua jambo kwa muda mrefu, yani ana experience nalo, ambaye ana uwezo wa kutoa maoni na kulielezea. So mimi kutokana na kukaa muda mrefu kwenye mpira wa miguu, lakini kuna baadhi ya vitu pia nimejifundisha. Umeona na uwezo wa kutolea maoni. Kwa hiyo mimi ni mbukuzi. Hichi ninachokitoa hapa ni maoni, sio uchambuzi, ni maoni.
Bana, tuanzie hapa Kabwe.
Sawa.
Young Africans ni kama wamezindua jezi nyingine namna ambavyo kwenye klabu yao. Sasa watu wengi wanahoji kwamba kwa nini Young Africans wamezindua jezi nyingine, kwamba zile zilizozinduliwa mwanzo hazina ubora. Yamekuwa na maswali mengi sana, kwa nini Young Africans wamezindua jezi nyingine, kwamba kuna jezi feki ambazo zimetokea ndio maana akatambulisha jezi nyingine. Comment zimeendelea kuwa nyingi sana, nikasema nimtafute mbukuzi wa soka, mdadisi wa soka Hamis Kabwe, hili la Young Africans, hili jezi za Young Africans, wewe unasemaje?
Kwanza tuwapongeze Yanga kwa kuwa wasikivu. Yanga ni wasikivu sana. Baada ya malalamiko ya jezi kuwa mbaya na kutokufanya vizuri sokoni, wamekuwa wasikivu. Yanga wamesoma Cuba. Soko limekuwa gumu, hali imekuwa tete. Wameona waje kwa staili nyingine ambayo kwangu mimi nafikiri ni kitu kizuri kibiashara. Wamefanikiwa zaidi kibiashara. Mimi niwaombe tu mashabiki wa Young Africans, hawana budi kuzipokea jezi za Yanga kwa sababu ni jezi zao. Wanatakiwa waisapoti klabu kwa sababu ni chanzo cha mapato. Hilo moja. Lakini la pili, ukweli ni kwamba hizi jezi mpya zimezinduliwa kwa niaba ya kuficha udhaifu wa kile ambacho kilichotokea kwenye jezi za kwanza.
Udhaifu huo ni upi Kabwe?
Jezi za kwanza hazikuwa nzuri kwa maoni yangu mimi.
Jezi za kwanza
Hazikuwa nzuri na mapokeo yake yalikuwa ni mabaya. Mashabiki hata wenyewe Young Africans ulikuwa kukutana nao wanakwambia hizi jezi sio nzuri. Na hata sio ukiziona ukizishika hivi unaona kabisa hizi jezi hamna kitu. Lakini kwa sababu Yanga ni wasikivu, viongozi wa Yanga wameona hakuna, unajua muungwana akivuliwa nguo huchutama.
Sahihi.
Sio vizuri?
Sahihi.
Na mtu mzima au mzazi wako akikosea hawezi kuja mbele ya kadamnasi ya watu akakuomba wewe radhi. Atakuwa amejidhalilisha. Sio vizuri? Kwa mtazamo wangu mimi, Young Africans walichokifanya ni kusahihisha makosa ambayo waliyafanya inawezekana kwenye jezi zilizopita. Quality, material yake yale hayakuwa mazuri sana. Ila nimeziona hizi sasa hivi kidogo zinaonekana material yake yapo vizuri. Umeelewa vizuri? Hata kuna baadhi ya mabadiliko kwenye jezi. Unajua ramani ile ya Afrika kwenye zile jezi za kwanza ilikuwa ndogo, lakini sasa hivi kidogo umeona imekuwa kubwa. Hata mng'ao wa jezi umeona umebadilika. Ile kola ilikuwa
Bana sana.
umeona imebana mno, lakini sasa hivi kidogo kama vile imejiachia. Kwa hiyo wamejaribu kujirekebisha kulingana na makosa ambayo walifanya nini walioyafanya. So binafsi kwangu mimi nichukue fursa hii kuwapongeza kwa sababu wamekuwa ni wasikivu. Kuhusiana na issue ya wizi, na ndio wezi hao ambao hao pirates ambao wamekuwa wakifyatua jezi feki, kudili nao ni kazi ngumu sana. Si unaona vizuri?
Sahihi.
Inawezekana ikawa ni sababu ya msingi Africans wameitoa kwa maana ya kwamba hizi jezi mpya ni kwa sababu labda ya kuwachanganya wale pirates. Lakini kwa namna moja ama nyingine piracy sidhani kama inaweza ikawa ni njia nzuri ya kuweza kuwazuia. Yaani inaweza ikawa ni njia sahihi ya kuweza kuwazuia. Piracy wao wanaangalia design ya jezi Na wao wanaenda kudesign kama kile kile ambacho wao ulichofanya nini? Ulichokidesign. Njia ya kuwazuia wezi hao ambao wamekuwa wakizifyatua hizi jezi feki ni kudili nao perpendicular, yani ile ng'adu kwa ng'adu, kitu ambacho inaonekana wameshindwa. Hali kama washawahi kwenda pale, nakumbuka sijui ni Keko sijui wapi, akaenda kukamata mzigo. Wewe unakumbuka ile clip ile?
Kapigwa kiresi pale.
Wewe unakumbuka ile? Hali ilikuwa tete, yani ilikuwa ni ngumu. Ilikuwa ni ngumu kabisa kudili. Ilikuja mpaka waziri aliwahi kuingilia, akaingilia ile swala, mambo yakawa mengi, ikasemekana kwamba ile swala linaweza likaja kesho, lakini ilikuwa ni ngumu. Kaka, kudili na wale pirates inahitaji nguvu ya ziada, si kutoka tu kwenye vilabu, mpaka mamlaka za kiserikali zinapaswa kuingilia hili swala, kwa sababu tukiwa kweli wawekezaji wanawekeza fedha nyingi sana kwenye hivi vilabu kwa ajili ya kutengeneza hizi kits. Sijui unanielewa vizuri eh?
Sahihi.
Kwa hiyo mimi binafsi nafikiri Young Africans wamesoma Cuba baada ya kuona soko ni gumu, baada ya kuona jezi zilipokelewa vibaya, wameamua kuja na mtindo mwingine.
Kabwe.
Na isingekuwa mimi ningeshauri isingekuwa mbaya pia wangebadilisha hata style, wangekuja na style nyingine tofauti.
Kabwe, watu wanahoji vipi walionunua mzigo wa jumla, na maana wengine bado hawajamaliza ule mzigo wa mwanzo. Huo ni kwamba ni hasara. Young Africans ni kama wamewafanyia ubaya ubwela wateja wao ambao wamechukua mzigo mkubwa.
Na sijui watawafidia vipi au sijui wao watakuja na kauli gani, kwa sababu ina maana kitendo cha watu kuchukua zile jezi zingine, kununua zile jezi zingine. Kwa mfano mtu anaweza kawa amechukua ule mzigo bado anao mpaka hivi sasa. Sijui unaelewa vizuri, alafu zinatoka jezi zingine mpya kwenye soko kiuhalisia utakuwa umewaathiri wale ambao walochukua mzigo ule mkubwa, zile jezi za jumla, na mwisho wa siku kwenda kuziuza.
Sawa.
Kwa sababu tukiongea ukweli, kuna baadhi ya jezi mpaka leo bado hazijauzikana. Watu wana mzigo mkubwa tu umekaa. Alafu ghafla zinakuja tena jezi mpya.
Kwa nini?
Sijui umeelewa vizuri. Kiuhalisia inaenda kuathiri moja kwa moja biashara ya baadhi ya watu. Sijui labda wao inawezekana labda wamekaa chini wamezungumza na wale watu ambao wana mzigo labda wakakubaliana, lakini kiuhalisia ukichunguza na ukafanya utafiti tu, kwa hali ya kawaida inawaumiza wale ambao walinunua mzigo wa kwanza.
Ni
Wale ambao wamenunua mzigo wa kwanza sasa hivi kibiashara wako vipi?
unaweka vipi?
Ni kweli na wao wamemaliza. Nyinyi mnajisifu kama klabu mmefanya nini? Mmemaliza. Wao ambao walionunua zile jezi kwa jumla na wao wamemaliza. Kwa kiungwana kabisa mimi nilikuwa nafikiria, kwa sababu Young Africans walikuwa na nia njema kabisa ya kudili na Pirates, wangesubiri tena msimu unaokuja sasa ili kutengeneza hiyo security nzuri zaidi, ili kutokuwaharibia biashara wale ambao walichukua mzigo mkubwa ule wa kwanza ambao mpaka hivi sasa hawajafanya nini, haujaisha.
Hiki tunasema kitaswira hii imekaaje? Msimu mmoja unazindua jezi mara mbili. Mi kwangu ndo naanza kuona Kabwe, sijajua kwa upande wako hili limekaaje Kabwe. Kwa hiyo ina maana watu jezi wanavaa vipi, namna ambavyo huu msimu labda Young Africans wenyewe hizi jezi wanazitumia vipi sasa kwenye msimu?
Sasa, na ndio nikasema labda ilipaswa kuwa na design tofauti. Yaani ingekuja labda ingekuwa na utofauti. Sijui unanielewa vizuri. Yaani hii jezi ambayo iliyotoka mara ya kwanza na hii ambayo imetoka mara ya pili, tungeona utofauti, kwa sababu kuna kipindi fulani hapa katikati walikuwa wanazinduaga mpaka jezi zingine za kimataifa. Tunakumbuka?
Sahihi.
Lakini zilikuwa tofauti kiasi ambacho hata mfanyabiashara mwingine, hata yule mfanyabiashara ambaye alichukua jezi za kwanza anaweza akachukua huu mzigo mwingine mpya ambao una design tofauti. Sijui umeelewa vizuri eh? Hapa tunajaribu kuwatetea wafanyabiashara ambao na wenyewe pia wamekuwa wakitoa fedha zao kwenda kununua hizi jezi kwa ajili ya kuwauzia hawa mashabiki, hawa wachuuzi wadogo wadogo. Sijui umeelewa vizuri.
Kuelewa.
Yaani kama Young Africans wangetoa design tofauti na ile ambayo ilitoka mwanzo, kwangu mimi ingekuwa ni kitu kizuri zaidi kuliko hivi sasa kutoa design ile ile alafu bado sokoni kuna watu bado wanaziuza zile jezi.
Na mimi nimezungumzia kwa msimu inakuwaje kwamba wanavaa vipi sasa?
Sio mimi binafsi sioni kama ni tatizo, sioni kama ni shida, sioni kama ni shida. Ila shida inakuja sehemu moja. Shida inakuja jezi zilizozinduliwa leo Na zile zilizozinduliwa mwanzoni mwa msimu, design yake inafanana, ni zile zile. Sijui labda wachukua huu mzigo na labda sijui watawapa huu mzigo bure wale wafanyabiashara, lakini kiuhalisia unawapa mazingira magumu wafanyabiashara ambao walinunua ule mzigo wa kwanza.
Na kama jezi zingekuwa bora asingetokea yote ya Kabwe.
Na ndio maana unaona Simba Sports Club hawajataka kuzindua jezi zingine. Simba Sports Club waliweka barcode. Kwa nini waliweka barcode? Kwa sababu ya originality ya ile jezi. Jezi fake utaijua na jezi original utafanya nini? Utaijua. Pamoja na kubeza kwao kote, walibeza sijui nini na nini na nini, lakini Simba inaonekana walikuwa makini sana kwenye issue ya jezi. Na ndio hapa tunashauri vilabu vyetu vijaribu kufanya kazi na kampuni za kimataifa. Sio vizuri eh? Unapozindua jezi kali na bora ambayo ni ngumu watu wengine kukopi, kirahisi kabisa unaweza ukafanikiwa kwenye soko.
Mashabiki wa Yanga wanapaswa kuhoji kwenye hili.
Wenye akili timamu na wenye nia ya dhati na mapenzi na klabu yao wanapaswa kuhoji.
Wanapaswa.
Yaani wale ambao wanauelewa kuhusiana na mpira, kuhusiana na klabu, kuhusiana na faida ya klabu wanaweza wakahoji. Lakini kwa sababu mashabiki zetu sisi ni oya oya, ni mashabiki ambao wanapelekwa na hisia kuliko uhalisia, wanafikiri kuvipenda hivi vilabu ni kutoongea ukweli. Wanaamini kuvipenda hivi vilabu haupaswi kukosoa. Hauwezi kuona hao mashabiki wakihoji kuhusiana na hii swala. Sio vizuri?
Sahihi.
Matokeo yake tutahoji sisi wabukuzi, watu ambao tunaupenda mpira na tunawatakia kheri na tunautakia kheri mpira wetu, lakini vile vile tunaangalia engo zote mbili, wafanyabiashara, lakini wao Young Africans pamoja na mashabiki.
Heri mpira.
Sisi tunaweza tukahoji, lakini mashabiki wengi wa Tanzania na mashabiki wengi wa Simba na Yanga ni ngumu kuhoji, hususan kwenye hili kwa Young Africans kwenye hili ni ngumu kuhoji wao, kwa sababu wanajifanya wanaipenda sana klabu kuliko mpira wa miguu. Kwa hiyo ni ngumu wao kuhoji, ni ngumu wao kuzungumza au hata kukosoa, kwa sababu wanaamini kuipenda klabu hata ukidanganywa wewe unapaswa kusapoti, au hata kama kitu ni kibaya wewe upaswi kukosoa. Ndio wanaamini ndio kuipenda klabu. Kumbe unaweza ukaipenda klabu na ukakosoa na ukashauri kwa njia nzuri, ili mradi klabu yako iendelee kufuata misingi mizuri na ifike ambapo sehemu inapotakiwa kwa usahihi zaidi.
Kabwe,
Binafsi mimi naona hilo.